Obadia chapter 1 verse 15 inasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo ni maono ambayo Obadia Mungu alimuonyesha kuhusu nchi ya Edomu. Bwana Yesu asifiwe. Ikisema kwamba siku ya Bwana inakaribia, inategemea na matendo yako. Matendo yako kama ni mabaya, utalipwa kwa mabaya. Hata neno la Mungu linasema kile ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda katika verse 4 inasema, ijapokuwa utapanda juu kama tai na kiota chako kiko kati ya nyota, bado Mungu atakushusha. Kama lengo la Mungu ni kukushusha, atakushusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuombe Mungu aweze kutupa hekima na maarifa na unyenyekevu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo, tunakupa sifa na utukufu kwa ambalo umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu Jehova, kuanzia Jehova jana hadi Bwana asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako tukisema ni asante. Angalia Bwana Jehova, tumetenda maovu mbele zako mfalme wa majeshi, tumetenda Bwana mambo yasiyokupendeza mbele zako Jehova Nisi. Tunaomba Bwana msamaha mfalme wa falme, tunaomba roho ya unyenyekevu ndani yetu mfalme wa ajabu, uweze Bwana kutuinua Jehova ndani ya maisha yetu. Kila Bwana Jehova, kila Bwana tabia ambayo Jehova inafanya Bwana tukuasi, e mfalme, uweze Bwana kutuondolea mfalme wa majeshi, na uweze Bwana kutufunika na damu yako, uweze kutuelekeza sana mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu nitakuamini.
Naam.